Baada ya lile tamasha kubwa sana ambalo lilikonga mioyo ya watu wengi sana, lakini vile vile ni tamasha ambalo lilikuwa la kihistoria na kimapinduzi zaidi, kuona watu wengi sana ambao waliweza kuonekana kwenye show, lakini vile vile kulikuwa na mabadiliko mengi sana kupitia tu show hiyo ya Wasafi Festival 2019, ikiwa ndio ukingo kabisa kumalizia mkoani Dar es Salaam. By the way, kuna huu msemo ambao mara nyingi sana unapenda kutumika ni kwamba mgeni karibu ili wenyeji tufurahi. So far ni kwamba kwenye tamasha la Wasafi Festival 2019 tumeona kulikuwa kuna Wizkid, kuna Tiwa Savage, kuna Innoss'B, kuna Meddy. Hawa wote ni wasanii ambao hawaishi Tanzania, ama naweza kusema ni wasanii ambao sio wa Tanzania. By the way, pia walipata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hili la Wasafi Festival 2019. So moto ulikiwakishwa vizuri sana na Wizkid, ukaja Tiwa Savage, ikaja Meddy, lakini vile vile na Innoss'B na ngoma yake ya Yope Remix aliyokuwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo tukiangalia ni kwamba hawa watu wote walikuja kwa ajili tu ya kutoa tamasha hili, lakini vile vile kumbuka ujio wao hapa pia umekuza vitu vingi sana katika mziki wetu ama tasnia yetu nzima ya sanaa. Nikinukuu tu maneno ambayo Nasibu Abdul Diamond Platnumz aliweza kuyaongea kupitia ukurasa wake wa Instagram, yote ni kuelezea furaha yake, lakini vile vile kuelezea jinsi gani alivyoona wale wanamuziki waliojitolea mbalimbali kuonekana kwenye tamasha hili la Wasafi Festival 2019 walivyokuwa na mchango mkubwa sana hususan kwenye tasnia nzima ya muziki wetu wa hapa Tanzania. So far kwa Diamond aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: usiku wa jana Mwenyezi Mungu alitubariki wa Tanzania kuandika historia nyingine, then akaweka full stop. Alafu akaendelea, historia ya kusimamisha ulimwengu, kisha masikio na macho yote kuitazama Dar es Salaam, Tanzania ikisherehekea ukuaji wa sanaa ya muziki wa Tanzania kupitia sikukuu iliyoitwa #WasafiFestival. Then akamalizia, kwa kweli kwa niaba ya Wasafi Media, kwa niaba ya Wasafi TV na kila kitu ambacho kinakuwa kikihusiana na Wasafi, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, serikali yetu tukufu na kuwa bega na sisi bega na bega. Lakini vile vile aliendelea kuwashukuru wasanii kama Wizkid, Tiwa Savage, Meddy na vile vile na Innoss'B. Kwa hiyo unaona kabisa hili tamasha lilikuwa ni tamasha ambalo halijamgusa tu Diamond Platnumz, kiujumla iligusa watu wengi sana na kuona kabisa ni kitu gani ambacho matamasha yetu ama mziki wetu pia umekuwa ukisanuka kinoma noma. And this is how we do it kutoka hapa Bongo Tanzania. Yaani tukisema kwamba mziki wetu kila siku umekuwa ukitake place na kukua zaidi, basi hivi ndivyo ambavyo sisi tumekuwa tukimaanisha. Lakini by the way, ujio Wizkid ama ujio wasanii mbalimbali haujakuja bure tu. Tumeona Rayvanny ambaye ni msanii ndani ya lebo WCB ambaye tunajua alishawahi kuwa na collab mbalimbali na wasanii kutoka nje Afrika, lakini vile vile hata wasanii kutoka nje ya Tanzania. Moja ya collab ambayo Rayvanny aliifanya na ikawa na matunda makubwa sana ni ile collab aliyofanya na Nora Fatehi. Tunafahamu collab hii ilikuwa inakwenda kwa jina la Pepeta, na collab hii ilizaa matunda mengi sana. Tukaona ndo mara ya kwanza kabisa Rayvanny alikuja kuvunja ile rekodi ya kuwa mwana Afrika Mashariki, yani mwanamuziki kutoka Afrika Mashariki aliyovunja kuwa na rekodi ya billions viewers kupitia ukurasa wake wa YouTube kwa muda mfupi tu, na ikumbuke hii ilikuwa ni kama teaser tu ya ngoma yake. Kwa hiyo tunaona kabisa Rayvanny collab zake nyingi sana zimekuwa na malengo, lakini vile vile collab zake nyingi sana zimekuwa ni za kitofauti zaidi. So kupitia ukurasa wa Instagram wa CEO WCB Diamond Platnumz, ambaye kila kitu, mikataba, issue zingine, collab nini zimekuwa zikipitia mikononi mwake, na muda mwingine pia imekuwa ikisemekana tu kwamba Diamond pia ndio amekuwa ni msanii ambaye pia anachonga madili mazima ya kutengeneza collab baina ya wasanii wake ndani ya collab yake hiyo ya WCB. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz kwenye Insta story yake aliposti video vikimuonesha Wizkid kutoka Lagos, Nigeria, akamuonesha Mtanzania mwenzetu Rayvanny official kutoka Mbeya, lakini vile vile akamuonesha na S2Kizzy. So ilikuwa inaonekana kama S2Kizzy anagonga beat, then kama Wizkid alikuwa anachana kwenye beat, yani anaimba kupitia beat hilo ambalo S2Kizzy alikuwa amepita nalo. Najua hii haitakuwa mara ya kwanza, tumeona ni ngoma nyingi sana ambazo Charlie S2Kizzy amehusika kwenye kazi za msanii huyu Rayvanny. Ngoma ya Tetema ambayo ilifanywa vizuri sana na Rock the World, na imekuwa ni ngoma ambayo imewania tuzo nyingi sana, lakini vile vile ndio imekuwa ni ngoma ambayo imempa heshima kubwa sana Rayvanny kama Mtanzania mwenzetu, lakini vile vile kama mwanamuziki ambaye amekuwa zaidi kwa kasi. Kwa hiyo tumeona S2Kizzy amekuwa ni mwanamuziki ambaye ameaminika sana na Rayvanny, ndio maana pia tuliona Rayvanny aliweza kumpatia S2Kizzy zawadi ya gari kwa ajili tu ya ngoma yake hii ya Tetema ambayo alifanya yeye Rayvanny featuring Diamond Platnumz, huku producer akiwa ni yeye mwenyewe S2Kizzy. Mabadiliko mengi sana ambayo amekuwa akifanyika sasa hivi nayo kwa label ya WCB yamekuwa yakitatanisha hivi, na kuna maneno ambayo yamekuwa pia yakisemeka ni kwamba huendekana tu pia Liza akakosa nafasi tena ya kusikika kwenye vyombo mbalimbali ama kusikika tena kwenye ngoma za wasanii kutoka kwa label hiyo ya WCB. Issue ni kwamba S2Kizzy ameonekana ni producer mkali sana Tanzania, na hili ni jambo ambalo limeonekana kuwa wazi. So kinachoelekana kuonekana ni kwamba S2kizzy huenda akaja kuwa signed ndani ya record label hiyo ya WCB, yani kuwa kama official producer ndani ya record label hiyo ya WCB. So knowing much ni wewe tu kustick na sisi Planta Media. Cha msingi tu ni kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako, kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zina make headline na pop ndani na nje ya Tanzania. Lakini official vile vile ukiachana tu na issue nzima ambayo Diamond Platnumz ama CEO wa WCB ametusanua kuhusiana na hii collab ambayo inakuja hivi karibuni ya Wizkid kutoka Nigeria, lakini vile vile ya Rayvanny na hapa Rayvanny kwa inaonekana pia, lakini vile vile Rayvanny amekuja na kitu chake mpya. Hii ni kama EP. Sasa hivi tumeona wanamuziki wengi sana wamekuwa wakideal na issue nzima ya EP. Huenda album zimekuwa haziuzi tena, ama wameona ni kwamba kutoa ngoma moja moja kila siku inakuwa kama unawachanganya hivi washikaji ambao wanakuwa wakisikiliza muziki wao. So Rayvanny vile vile tunaona kitambo alikuwa anatambulisha yake nzima ya EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Flower. So far kupitia ukurasa wake wa Instagram leo pia akaweza kupost kitu. Hii ni kama EP ambayo EP hii pia itakuwa ina baadhi ya ngoma ambazo Rayvanny pia ameamua kuziachia. So kuna ngoma ambayo inakwenda kwa jina la I Love You. Ngoma hii iko chini ya producer Gatsby, yani zungumza huyu ni producer mwingine kabisa ambaye hatujawahi kuona kama Rayvanny alishawahi kufanya naye kazi. Mara nyingi sana tunamsikia Rayvanny either ni Liza ama ni Abba au vile vile ni S2kizzy. Kwa hiyo itakuwa ni producer ambaye itakuwa kwa mara ya kwanza kabisa kumsikia sauti ya Rayvanny ndani ya mikono ya producer. Hii ngoma inakwenda kwa jina la I Love You ikiwa inapatikana kwenye hiyo EP yake ambayo inaitwa Flowers. So kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost hiyo EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Flowers, then akaweka kwamba hilo jina pia itakuwa inatambulika kama I Love You, then akamalizia kwa kuandika caption yake I love you, then akaandika at tomorrow, then akaweka flowers season. Yani inamaanisha ni kwamba sasa hivi ni msimu wa maua, ndio msimu ambao pia atakuwa anaangusha ngoma zake nyingi sana kutoka kwenye EP yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Flowers. Rayvanny amekuwa mmoja ya msanii ambaye nikasema ndani ya lebo ya WCB sasa hivi pengo lile la Harmonize basi limekuwa likihamia kwa Rayvanny. Na imekuwa ikisemekana tu mafanikio makubwa sana ambayo Rayvanny amekuwa akianyaka muda si mchache, pia na yeye pia anaweza akatamani kutimuka kwenye lebo hiyo ya WCB. Japokuwa yeye mwenyewe Rayvanny pia alionekana kusema maneno mengi sana. Hata siku ile maalum kabisa ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Rayvanny aliongea vitu vingi sana hususan kuhusiana na Diamond na kuamini kwamba Diamond ni mtu ambaye pia alimnyanyua sana na huenda bila Diamond tusingeweza kumfahamu zaidi kama Watanzania, kwa sababu tunafahamu Rayvanny alishawahi kuwa mwanamuziki, alikuwa ndani ya Tip Top Connection, lakini bado hakuweza kupata nafasi kubwa sana ambayo alipata tangia alipoingia kwenye record label yake hiyo ya WCB. So cha msingi alichotuahidi Rayvanny kukifanya ili mradi kuonyesha mapenzi yake ama juhudi zake katika kile kitu ambacho yeye ameamua kukiwekeza, basi ni kudeal tena kutoa muziki mzuri sana kama vile ambavyo alianza na kina Tetema, akaja Chuchuma, na ukiangalia ile code ambazo mwanamuziki huyu amekuwa akizifanya, naweza nikasema tu ngoma ambazo Rayvanny amekuwa akizifanya ni ngoma kali sana, lakini vile vile ngoma hizi zimekuwa kama hazijapishana sana. So huenda hii ndio ikawa ni sababu kubwa pia ya msanii huyu Rayvanny kuja na issue nzima ya EP kama vile tulivyoona Harmonize pia alishawahi kuja na issue nzima ya EP, lakini vile tumeona Vanessamdee pia amekuja na issue ya EP. Nikumbushe tu ngoma ambayo mara ya mwisho kabisa Rayvanny alizitoa na zilikuwa ni ngoma ambazo kama zimepambana hivi, ni ngoma ambazo zilikuwa zinafuatana, na hii yote ndio ikaonekana ni sababu kubwa sana ya msanii huyu Rayvanny kutaka kuja na issue nzima ya EP. Kuna hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Chuchuma. Hii ni ngoma ya Rayvanny mwenyewe akiwa hajamshirikisha mtu. Then ikaja kufuatia ngoma ambayo inafanya Rayvanny featuring Matthew King, ambayo hii ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Gimme That, na ngoma ya mwisho ni ngoma aliyoifanya kati yake yeye featuring Phyno kutoka Nigeria. Kwa hiyo unaona kabisa trend ya mwanamuziki huyu ni kubwa sana, kasi yake ni kubwa sana, na muziki wake pia ni mkali sana, na hii ndio inakuwa ni sababu kubwa sana ya kumwamini Rayvanny kuingia Tanzania, lakini vile vile kufanya collab kali zaidi na wasanii wengi zaidi ndani na nje ya Tanzania. Kiujumla ni kwamba kolabo hii ama ujio wa Wizkid hapa Tanzania basi utaacha tamasha kubwa sana ambalo litakuwa la kihistoria la Wasafifestival, na kwamba litaendelea kuhadisiwa kila siku. Lakini vile vile ujio wa Wizkid hapa Tanzania umeacha pengo kubwa sana ama umeacha ni kitu kikubwa sana ambacho tunaamini kolabo ambayo itakuja kati ya Rayvanny na Wizkid itakuwa ni moto, kwa sababu tunaelewa ni nini ambacho Wizkid amekuwa akikifanya, na cha msingi mpaka Wizkid kukubali kufanya ngoma na msanii huyu Rayvanny, basi kuna vitu vingi zaidi ambavyo pia ameviona kutoka kwa msanii huyu Rayvanny. Na so far ni kujulisha tu kama ulikuwa hujui, basi ni kwamba Rayvanny atakuwa na ngoma na Wizkid, lakini vile vile Dulla Makabila atakuwa na ngoma na Wizkid. So far ni kwamba Wizkid amekuja Tanzania, ametoa blessing nyingi sana kutokana na kwamba amekubali kufanya collab na wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania. Hii ni nafasi ya pekee, ni nafasi nzuri kwa sababu tunafahamu Wizkid ni msanii ambaye ni wa kimataifa.
Ngoma za Wizkid sasa hivi zimepata nafasi nyingi sana ya kuweza kupigwa kwenye Billboard. Nazungumzia hii ni chart kubwa sana huko Marekani, kwamba ukiona ngoma yako imepigwa basi ni heshima tosha sana ambao umeiletea nchi yako kimziki. Na this is how we do it hapa Tanzania. Tunahitaji mziki wetu uweze kusogea mbele na kila siku tuendelee kuwa na mziki mkali sana, ili mradi tuweze kufikia watu mbalimbali kama kina Wizkid na wengine kutoka hapa Afrika ama nje ya Afrika. So cha msingi stick na sisi Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media na kuhakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kupata vipengele vyote ambavyo vimekuwa vikirun na kuroll ndani na nje ya Tanzania.